Karibu sana mtazamaji wa Uhondo TV kwenye Uhondo Magazetini siku hii ya leo Jumanne ya tarehe 12 mwaka 2020. Mimi naitwa Fadhili Komba, niko na Emmanuel Chazi katika Uhondo Magazetini mwanzo mpaka mwisho. Kaa karibu na Uhondo TV.
Naam, unajua watu wanavuna mamilioni sasa hivi kupitia Betika. Sasa cheza Betika ili uweze kuvuna mamilioni na mkwanja mrefu zaidi. Sasa nikuelekeze jinsi ya kucheza Betika. Kuingia kwenye uwanja wa mabingwa, fungua akaunti yako ya Betika kwa kutumia buku na kuendelea kupitia Tigo Pesa, kampuni namba 545454. Kumbukumbu namba ni namba yako ya simu. Papo hapo utapata SMS ya kukamilisha usajili wako wa Betika. Au kwa maelezo zaidi ingia kwenye tovuti ya www.betika.co.tz na uanze kucheza na kujishindia mkwanja mrefu kama mnara wa Tigo. Mechi zipo, mzigo upo, jivunie mamilioni pamoja na Betika. Chongo ndio hapo, unawezaje kuchelewa sasa? Fuata maelekezo kama ambavyo nimekuelekeza ili uweze kuvuna mamilioni na mkwanja mrefu zaidi kama mnara wa Tigo Pesa.
Buku tu inaweza ikabadilisha maisha yako kabisa. Sasa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai amesema wabunge wanaapishwa na spika na kuwataka wasiwe na wasiwasi. Hii ni mara baada ya wabunge wanne wa Chadema kuvuliwa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Spika Job Ndugai aliyesema hayo jana bungeni wakati akiahirisha bunge. Tumsikilize Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Lakini niseme tu kwamba wabunge mnaapishwa na spika, na karibu wote nimewapisha mimi mwenyewe hapa. Sasa wabunge wangu niliowaapisha, yani wala msiwe na wasiwasi, hakuna cha nini wala nini, vikao vya majungu hivyo yani havifanyi kazi. Eti mtu mmoja katika nchi hii anajifanya yeye ana mamlaka ya kufukuza wabunge anavyotaka. Hivi nani jina lake huyo? Hii haiwezekani bwana, haiwezekani hiyo biashara. Nitaishia huko huko tu, lakini sio Tanzania. Tanzania hii huwezi kujenga ufalme wa namna hiyo. Unafanya unavyotaka, wabunge kushoto geuka sawa, kulia geuka sawa, haya inama, nyanyuka, yani haiwezekani. Mbunge ukipata mshahara lete sehemu fulani ya mshahara, lete huku. Yani wananchi mnachagua mbunge, mbunge anaenda kuwa mtumwa wa mtu kweli? Hata akihudhuria kikao cha bunge kwa sababu yeye hataki, basi adhabu yake ni kufukuzwa. Hilo jambo halipo duniani wala haliwezi kuwepo Tanzania, jambo la namna hiyo. Kwa hiyo endeleeni kuhudhuria, wale mnaohudhuria msiwe na mashaka, tutawalinda kwa sababu hakuna jambo lolote ambalo mnalifanya la kinyume na sheria, halipo, halipo kabisa. Na msajili, hebu angalie vyama vya namna hii. Mtazame vyama vya namna hii. Na ndio dalili hizi. Sijui kwa sababu anaona yeye mwenyewe Novemba harudi hapa, sasa anawaharibia wenzake. Mambo magumu haya, lakini si magumu kihivyo.
Huyo ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai wakati akizungumza bungeni kuhusiana na maamuzi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo taarifa ilitolewa na katibu mkuu wa chama hicho John Mnyika ikisema kuwa wabunge wanne wamefutwa wanachama na wabunge 11 bado wanaendelea kuchunguzwa. Hivyo ndivyo ambavyo imekuwa hiyo taarifa, lakini Job Ndugai yeye amesema wabunge hao licha ya kufutwa wanachama lakini bado hawatozuiwa kuingia bungeni na kufanya shughuli za kibunge. Wabunge hao kama kina David Silinde waliweza kuzungumza jana. David Silinde jana tuliweza kufanya naye mazungumzo na akasema kwamba maamuzi ambayo yalitolewa na chama kuhusu wabunge kugoma kuingia bungeni, kuna wabunge hawakuyafiki kwa sababu ni maamuzi ambayo pengine wao waliona sio sahihi, kwa sababu walisema ule mgomo ulilazimishwa na mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe, alikuwa pereka pereka kama watoto wadogo. Ndivyo ambavyo aliweza kusema yeye David Silinde.
Na sasa hivi unajua mbunge anachaguliwa na wananchi ili aweze kuwawakilisha wananchi matatizo yao. Kulikuwa kuna uwezekano kwamba wananchi wote waje bungeni, haiwezekani, lakini tunamchagua mtu mmoja aweze akatutatulie matatizo yetu, atupelekee zile shida zetu ambazo sisi tunazipata. Ni kazi ya bunge. Kwa hiyo kazi ya bunge anawawakilisha wananchi. Sasa mbunge kama hauendi bungeni, hauhudhurii vikao vya bunge, ina maana hawawatendei haki wananchi ambao wamekuchagua. Na spika amesema kwamba ataendelea kuwatetea, wasiwe na wasiwasi kwa sababu spika yupo na yeye ndiye aliyowaapisha, na wengi wao wamesema kwamba amewaapisha yeye. Karibu tukujuze kwenye Uhondo magazetini siku hii ya leo.
Tukianza na gazeti la Habari Leo, habari yake kubwa limeandika Watanzania wachapa kazi, mwandishi wa habari dereva kotini tuhuma za utekaji nyara, Tanzania Rwanda kuuza nyama Ulaya kuanzia leo, Lukuvi ubabaishaji ulaghai umekomeshwa ardhi, limeandika hivyo gazeti la Habari Leo. Lakini spika, walifukuzwa Chadema hawatapoteza ubunge, amesema hivyo Spika Job Ndugai. Kutazama undani wa taarifa hiyo, basi jipatie nakala katika gazeti la Habari Leo uweze kutazama undani wa taarifa hiyo.
Na nikikuangazia katika gazeti la Mwananchi lenye limeandika Chadema yatimua wabunge wanne, ni uamuzi wa kamati kuu kwa kukiuka maelezo, kukibadilisha chama, wao wajibu mapigo, Spika Ndugai asema atawalinda, waendelee kuchapa kazi. Imeandika hivi pia gazeti la Mwananchi. Zuio la mipaka ya Zambia na Kenya la zua tafrani, ofisi za ardhi kila mkoa badala ya kanda. Ukurasa wa pili utapata habari kwa undani zaidi katika gazeti hili la Mwananchi. Agustino Mrema avuliwa uwaziri akizungumza bungeni, atikisa uchaguzi mwaka 1995. Ukurasa wa 8 utapata habari kwa undani zaidi. Wizara ya Maliasili na Mikakati kuokoa sekta ya utalii nchini. Ukurasa wa 4 utapata habari kwa undani zaidi katika gazeti hili la Mwananchi.
Nigeukie gazeti la Nipashe, habari yake kubwa limeandika Chadema yatimua wabunge wanne wakaidi, mmoja avuliwa nyadhifa, 11 watakiwa kujieleza, Ndugai awatetea, habari ukurasa wa pili. Mpaka Tanzania na Zambia wafungwa madai ya corona, habari kwa undani katika ukurasa wa 3 gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Sukari kizungumkuti, serikali kutoa tamko leo, tujue tamko gani ambalo litatolewa, basi jipatie nakala yako uweze kutazama undani wa taarifa hiyo. Lakini aweka watoto rehani kukomboa ng'ombe wake, habari hiyo utapata kwa undani zaidi. Ilikuwa ni majuzi bwana, lakini taarifa hiyo ipo katika gazeti la Nipashe mwanga wa jamii.
Nikikamata gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu lenye limeandika Chadema yafukuza wabunge wanne kwa kuhudhuria bunge, wenyewe wavunja ukimya, watoa neno, Spika Ndugai awataka wasiwe na wasiwasi. Ukurasa wa 4 utapata habari hii kwa undani zaidi. Pia kuna picha hapa za wabunge ambao wamefukuzwa wanachama katika chama chao, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nimeona hapa kuna Kom, kuna Lwakatare, kuna Silinde. Nikiendelea pia katika gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu, mabaraza ya ardhi sasa kuwa chini ya mahakama. Ukurasa wa 3 utapata habari hii kwa undani zaidi. Pia kuna maelekezo hapa, korona inaua, chukua tahadhari, na kuna tahadhari jinsi ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona katika gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu.
Gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, habari imekuwa kubwa leo. Chadema afukuza wabunge wanne, wenzao 11, yupo Lwakatare, Silinde 30 na Kom. Mnyika asema ni azimio la kamati kuu CC. Habari ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Jiji. Lakini wabunge wengine 11 wawekwa kikaangoni. Nchambi anyimwa dhamana kesi yake Mei 25. Dr. Migiro ampongeza JPM kuikabili corona. Mbunge Mwambe afunguka mazito. Mazito yapi? Basi ukijipatia nakala yako katika gazeti la Jiji utaweza kupata undani wa taarifa hiyo kwa uzuri zaidi.
Magazeti mengi siku hii ya leo yameweza kuandika Chadema yafukuza wabunge wake wanne, vichwa vyake vya habari imeandika hivi. Gazeti la Majira pia imeandika Chadema yafukuza wabunge wake wanne, watuhumiwa kuvunja katiba, kukejeli viongozi, kupuuza maagizo ya chama, spika akataa, ataka waendelee kuchapa kazi, mvutano washika kasi. Ukurasa wa 4 utapata habari kwa undani zaidi. Mama wenzake watatu watuhumiwa kuua mtoto, ukurasa wa 4 habari hii inapatikana kwa undani zaidi. Kamati ya viongozi wa dini yajitosa sakata la sukari, ukurasa wa 4 utapata habari hii kwa undani zaidi katika gazeti la Majira. Mbunge CCM kuendelea kusota gerezani, imeandika hivi katika Ukurasa wa 3. Serikali yatenga bilioni 600 kulipa madeni ya watumishi, imeandika hivi katika ukurasa wa 4. Watanzania watakiwa kuchangamkia nyumba za NSSF, imeandika hivi pia katika ukurasa wa 19. Wafanyabiashara 600 waigomea manispaa ya Ubungo kuondoka, ukurasa wa 3 utapata habari kwa undani zaidi katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku.
Na gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, habari kubwa, wamekatwa. Kamati kuu Chadema yatimua wabunge wanne kwa madai ya usaliti. Ndugai ana nini na Mbowe? Atumia muda mwingi kumshambulia bungeni, awabeba tena wabunge waliotimuliwa Chadema. Limeandika hivyo gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Lakini kesi mauaji ya Dr. Mvungi kuwa na mashahidi 33. Mwenyekiti Chadema sina ugomvi na Sugu. Diwani kutumia posho kuwanunulia barakoa wazee na wajane. Askofu akerwa kuadimika sukari madukani. Habari katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. LHRC yatoa msaada wa vifaa kinga vya corona. Habari kwa undani utaipata katika gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Wana CCM wafurika kesi ya Nchambi ikiahirishwa. Lakini kuna habari ya michezo, Pondamali aiburuza Yanga TFF. Habari kwa undani katika gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu.
Na nikikamata gazeti la Uhuru ukweli daima lenyewe limeandika udhibiti mkali visiwa 289 kuzuia uharibifu magendo, madaktari wapya wapewa wiki 2 kuripoti vituoni, Chadema ya wavua wanachama Silinde 30 na kom, wafanyabiashara 43 mbaroni kwa kuuza sukari bei juu. Imeandika hivi katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Wanafunzi kupimwa ujauzito shule zitakapofunguliwa, ameandika hivi pia gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa 15. Bashe awatangazia kiama waliotafuna mkopo ushirika, ukurasa wa 8 utapata habari kwa undani zaidi. Hotuba ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ndani, imeandika hivi pia katika gazeti la Uhuru ukweli daima.
Tugeukie magazeti yaliyoandika habari zake za kimichezo. Gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Luis Chama wapangua usajili Simba, bodi wachezaji wote wapimwe. Aubameyang ajipigia pande mwenyewe Madrid, mke Kakolanya huyu huyu thubutu. Simba Sports Club jasho litawatoka hapa, Azam Yanga undava undava. Hivyo ndivyo limeandika gazeti hili la Mwanaspoti. Edo achambua umri wa Yondani Nyoni. Gazeti la Mwanaspoti limeweza kuandika hivyo katika ukurasa wake wa mbele, lakini ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti, pisha njia, Wenger asema Ronaldo Messi kwisha, sasa ni zamu ya Mbappe. Hivyo ndivyo limeweza kuandika gazeti hili la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa nyuma, katakiwa ya michezo na gazeti la Mwanaspoti. Hivyo ndivyo tumekwisha kuhitimishia kutazama yale yaliyojiri katika upande wa magazeti ambayo yametufikia siku hii hapa leo Mei 12, 2020. Taarifa ya wabunge wanne ndiyo imekuwa taarifa kubwa karibia vichwa vyote vya magazeti ambayo yameweza kutufikia siku hii hapa leo kupitia Uhondo Magazetini, na tumekwisha kudadavua walau kwa ufupi tu kuhusiana na haya ambayo yanaendelea kule bungeni pamoja na wabunge hawa wa Chadema. Jipatie nakala yako katika magazeti yote ambayo tumepitishia siku hii hapa leo uweze kutazama undani wa taarifa hizo ambazo tumepita nazo katika Uhondo Magazetini. Kesho nayo ni siku tukutane kupitia Uhondo Magazetini, lakini pia kumbuka kutumia hand sanitizer. Corona ipo bado, tusijisahau wala tusichukulie poa, tujikinge na maambukizi ya corona kwa kufuata maelekezo kutoka kwa wataalamu wa afya, ikiwemo kutumia vitakasa mikono ambavyo ni hand sanitizer kama ambavyo unaona hivi sasa. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi, kwa uzuri kabisa nikishirikiana na Fadhili Komba.
Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa habari mbalimbali, usiache kusubscribe, like, comment na kushare. Lakini pia unaweza kutufuatilia katika platform mbalimbali, ingia Instagram, andika Uhondo TV _online, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Uhondo TV. Kumbuka, buku inaweza ikabadilisha maisha yako kupitia Betika.